Yue bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix? Bana, katika siku ya leo ama siku hii naomba nikufundishe namna nzuri tena ya kuandaa project kabisa ya nyimbo. Hapa tutakuwa na gospel ambayo imekaa kama kibongo flava hivi, okay? Na bana, hatuchoki kuleta tutorial ambazo zinafanana fanana, lengo na madhumuni mtu aweze kuelewa namna ya kuandaa project, namna ya kufanya mix, namna ya kufanya mastering ili vitu vyote vikae sawa kabisa. Okay, upo na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu hii ya Jifunze Mix. Cha kufanya kama wewe ni mgeni, basi na kuomba uweze kuniunga mkono kwa kusubscribe account yangu, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kujifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye hii chaneli yangu. Okay. Leo naomba tuwe makini sana hapa, naomba mnizingatie sana kwa sababu kuna kitu hapa nataka nikuelekeze, nizingatie alafu nifuatilie sana wakati nakuelekeza. Kipo kitu ambacho nataka leo ukijue kabisa, yasiwepo maswali mengine tena baada ya kumaliza kufundishana. Okay. Hususan somo hili hapa linawahusu wale beginner producer, kwa hapa ni somo ni lako kabisa. Okay, lakini pia hata ambao umebobea bobea na fresh, tunaweza tu tukaungana kuangalia hii hapa video. Yaweza kuwa labda kuna baadhi ya vitu labda ulikuwa labda haujakiweza vizuri. Okay, watu tunasaidizana hivi hivi, tunabadilishana kwa sababu bado tunaendelea kujifunza tu wote, hakuna aliyekamilika, hakuna anayeweza vitu vyote kabisa. Okay bana, hatua ya kwanza au nini cha kufanya baada ya kuwa umefungua project yako namna hii hapa. Okay, kuna kitu hapa nataka nikuelekeze, tutasikiliza beat hapa. Upande wa beat bana, lazima kwanza ukitaka kupata nani sound nzuri ama kazi nzuri iwavutie watazamaji, wasikilizaji, okay, ikae fresh, lazima kwanza uzingatie vitu vya muhimu sana. Kitu cha kwanza wakati unaandaa project yako uwe na vitu vya muhimu, hususan ni kitu kimoja sana ambacho unatakiwa usije ukakosa katika kompyuta yako ni mita. Okay, hiyo mita itakusaidia kujua kiwango cha vocal yako na kujua kiwango cha beat yako, lakini pia kujua kiwango cha muziki wako kiujumla, kiwango ambacho kinahitajika kitoke kabisa, kwamba utengeneze kiwango gani katika music. Okay, lazima uwe na vitu kama hivi hapo. Okay, mimi nitakuja hapa katika nani yangu hapa, nitakuja kuchukua mita yangu. Okay, nitaingia hapa kuchukua mita. Okay, mimi bana natumia Cubase 12 Pro. Okay, wewe kama unatumia Cubase hizi Cubase 5 hakuna tatizo. Hakuna tatizo, ni kupiga kazi tu bila shida kwa sababu zenyewe zinafanana tu, isipokuwa kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vinachengana hapa. Kama plug, kuna baadhi ya plug kwenye Cubase hii hapa zimo, lakini kwenye Cubase 5 unaweza ukazikosa kabisa, lakini zote za kwenye Cubase 5 zimo humu. Ina maana hii ni kubwa sana kuliko. Okay, lazima uwe na vitu vya muhimu sana kama mita. Twende tukaicheki mita yangu hapa. Nilikuwa sijai apply na naomba sasa hapa ni install mita yangu. Cha kufanya nitakuja katika huku nita search MV mita yangu mimi hii hapa na install. Okay, wala hakuna shida kabisa kwenye kuinstall mita hii. Kama unahitaji mita hapa basi ni cheki kwa namba yangu 0613134736, nitakupatia kabisa kwa kuchangia shilingi 3000 tu. Unapata mita yako, unaanza kutengeneza kazi ambazo zinaeleweka kabisa. Okay, nita finish. Sasa kwa vile mimi project yangu mimi nilifungua before na hauwezi ukaikuta mita project ikiwa imeshafunguliwa namna hii, kwa sababu tukija kuangalia maeneo pale ambapo miti inakaa hatuwezi kuikuta, kwa sababu anatakiwa tu restart computer ama tutoe project yetu hii hapa, alafu baadaye yani tuifunge, alafu tuje tuifungue kama hivi. Okay bana, tutafungua Cubase namna hii.
Ya. Tutasubiria project ifunguke alafu baadaye tuanze sasa tuangalie kama mita, je, mita ilisoma. Okay, moja kwa moja bila kupoteza muda nitakuja kuicheki mita yangu hapa. Okay, mita tunayo hii hapa imeingia. Hii hapa jamani, mita inaingia kwenye Cubase zote, inaingia kwenye program yote ile. Cubase zote zinaingia, waga haizingui kabisa, ni kitu ambacho kipo fresh kabisa ni. Ya, ni program nzuri sana hii, ni plugin nzuri sana inaingia kwa kila Cubase. Hainaga kubagua wala nini, hainaga challenge nyingi sana za TikTok. Okay bana, sasa ili tupate sound nzuri lazima tusikilize beat kwanza. Beat na pick katika maeneo yapi? Beat yangu iko vizuri kabisa, vizuri. Nikija kusikiliza hata solo moja hapa,
Unatuacha na machozi, eklesia yote
ziko katika hali moja nzuri, kwa sababu bila kumix tukisikiliza tunasikia viti, tunasikia vocal vizuri.
inabaki ikilia, mapadri wote
Okay, sawa. Hicho ni kiwango ambacho kinatakiwa kabisa wakati unafanya mix, lazima vitu vyako vipiki namna hiyo. Okay. Kitu cha kwanza hapa mimi nita create group ili kuziweka hizi hapa nani. Nita create group namna hiyo, nita create magroup yangu. Nita create group la backing, lazima liwe stereo. Nitaandika back stereo, group namba 1 ila hapa jamani, tumeweka group stereo. Okay.
nao wanakulilia. Hivi kifo we ni nani?
Hatua za mwanzo jamani, tutapani left and right.
Nenda salama Petioti, salama Petioti, pumzika salama Jani. Nenda salama Petioti. Nenda salama Petioti, pumzika salama Jani.
Okay, moja ukiweka kiwango labda kama cha 47 au ngapi, na huu na nyingine weka hivyo hivyo, usije ukapichanisha.
Nenda salama Petioti,
Nitaweka 71 hiyo,
nenda salama Petioti, pumzika salama Jani.
inayofuatia nitaweka 71,
Nenda salama Petioti,
nitaweka 66.
salama Jani. Nenda salama Petioti, nenda salama Petioti, pumzika salama Jani. Nenda salama Petioti, pumzika
Tunakuja kutengeneza group kuweka hizi main vocal zetu hapa. Tuna track ngapi za main vocal hapa? Kuna track kama mbili. Kuna track kama mbili za main vocal. Okay, nita create group. Tasema main vocal namna hiyo. Nita create hivyo. Kuna hizi hapa,
Eliza
hizi hapa tutaziadi katika group, tutaziweka katika group la backing. Tutaziweka group la backing. Okay, zingine hizi hapa.
Siku ya mwisho.
Nenda majani. Mango anasema nenda salama Petroti. Akili Shobore anasema pumzika salama jani.
Oh, Fura Françoise Bora Janete wanasema
Salama Petroti.
Kulete na bakozi Fura Asumani Fura Emiliani na.
Okay bana, sina la ziada. Tukutane katika sehemu ya pili, tuanze kuweka plug, tuanze kumix nyimbo yetu.